Hapa pana baadhi ya maswali tutajaribu kujibu baadhi yake insha Allah taala. Kuna mwanamke anasema hapa, alhamdulillah, na swali hili limenifurahisha. Assalamu alaikum sheikh, sisi tunaombi la kupatiwa mwalimu wa kutufundisha katika markazi ya Njoro Masjid Istiqama. Allah Allah Allah. Ni maana wanawake hawa wanataka kusoma, basi hili limefika, nitalifikisha hili kwa imamu na tutalijadili kwenye shura. Ni katika mambo ya msingi haya. Ombi lako inshallah nimelipokea na nitalifikisha. Huyo anasema, Sheikh, mimi naomba kufahamishwa juu ya mtu aliyefanya mzaha katika dini au amefanya moja katika vitenguzi vya Uislamu. Je, ni vipi atarejea katika Uislamu? Ahlul ilmi wanatoa tafsiri, wanasema ikiwa amevunja jambo katika mambo ya i'tiqadat, basi fa alayhi an yantiqa bishahadatayn maratan ukhra. Ikiwa amevunja jambo katika mambo ya kiitikadi kama kumtukana Allah au kumshirikisha katika ibada, basi anatakiwa atamke tena shahada mbili, hata kama ni kwenye nafsi yake bila kuwatangazia watu, atamke shahada mbili na atakuwa amerejea katika Uislamu. Na ikiwa kichanguzi alichokifanya min al-a'mali ni katika matendo, sio katika i'tiqadat, kataraki salati wa nahwiha, kama vile kuacha swala na mfano wake katika matendo ambayo hukumu yake ni kufur, basi sawa sawa ni yeye kuanza kuswali. Atapofanya ile amal automatically atarudi moja kwa moja katika Uislamu. Ikiwa alichokiacha katika amal, basi kuifanya amali ile ni kurudi katika Uislamu, hata kama hakutamka shahada mbili. Wallahu a'lam. Anasema ukhti hapa, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, Allah kulipe khairi shekhe wetu, Allahumma amin wa iyyakum. Asema tunaomba kuwepo na mpango wa darsa katika mida hii. Huu ni muda mzuri kwetu, hata kusinzia hakuna. Haya, niko hapa na ikhwa, mnasikia maukhti wanaomba tuwawekee darasa maalumu, tuandae mpango maalumu wasila, basi ikawa huu ni muda wa kusoma ilmu. Wanasema muda huu ni mzuri kwao. Ukhti, tumelipokea jambo hilo na tumefurahi, na inshallah tutafanya biidhnillahi alkarim. Anasema nasaha shekhe kwa yule mwenye mke zaidi ya mmoja, kulazimisha watoto wa mke mmoja kulelewa na mke mwingine asiyekuwa mama yao. Hadha khilafu al-aula, jambo hili ni kinyume na iliyokuwa bora. Ni kweli mwanamume ndio msimamizi wa nyumba ikiwemo watoto na mke, lakini mama ni mlezi. Na ukisoma kutubul fiqhi, haqul hadana, haki ya kulea ni haki ya mama mzazi, ikiwa ni mwanamke ambaye ana vigezo vya kulea, mutadayina wa aqila, ni mwanamke mwenye dini na ni mwanamke mwenye akili ambaye hana vizuizi vya kumzuia kulea. Sasa ikiwa ni watoto wake wa kuwazaa, huyu mwanamke ndio anatangulizwa katika malezi, na hasa wanapokuwa watoto ni wadogo, yeye ana wajibu wa kuwalea watoto na ni makosa kumnyang'anya watoto hao, na atawajibika kuwalea watoto mama pasi na kukataa na kunyang'anya watoto wake, Allahumma ila wanapofikia miaka 7, na ikawa labda huyu mume ametengana na mke wake, watoto watakhiarishwa baina ya kumchagua mama au baba, na yeyote ambaye watakayemchagua ndio atakayewalea. Kwa hiyo wakimchagua mama yao, pia unatakiwa uwaache kwa mama yao na wewe upeleke posho tu. Sasa ikiwa una mke zaidi ya mmoja, swali letu sasa hapa, basi maadamu huyo mama mwenye watoto ana uwezo wa kulea, hana maradhi yoyote, ni mzima wa afya, ana akili timamu, ana dini yake, muachie watoto wake awalee. Hiyo ni haki yake.
Wala haki hiyo hujampa wewe, amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Haqu riaya ni ya mwanamke kwa watoto wake, na yeye ni mama, uchungu wake ni mkubwa kwa watoto wake kuliko mwanamke yoyote. Allahumma labda kama kuna maslahi mengine yamechungwa, basi hakuna uadui baina ya wake wenza. Inaweza kawa unaumwa au una dharura umesafiri, basi hakuna uadui wewe ikawa watoto wako ni lazima wabakie kwako. Wewe unasafiri, watoto hawa wanasoma madrasa, watasimama kusoma, labda unakwenda kwenu kumuuguza mama yako, waache waishi kwa mwenzako, waendelee kwenda madrasa. Unang'ang'ana, mimi simwachii mtoto wangu mtu, abaki mtoto wangu kwa mtu hapa, bila ya hoja yoyote ya msingi, labda ni dhana yako tu, lakini watoto watakaa, watalelewa. Wanawake, msifikie uadui huu. Hili jambo lazima mlikubali, hii ndiyo dini yetu. Na wakati mwingine nyinyi mnakuwa ni sababu ya kugawa familia. Sasa mtu una watoto, kwa mke huyu pana watoto na huku pana watoto, wote hawa ni watoto wetu. Tayari wale wameungana, ni damu moja, baba yao mmoja. Wewe unakuwa ni sababu ya kuwatenganisha. Pana watu ni watu wazima leo hawaelewani kwa sababu ya mama zao, waliwagawa kutokea watoto. Leo mnakuwa watu wazima, watoto wa baba mmoja, jina lenu moja, ukoo wenu mmoja, vita kwa sababu mtoto mama mkubwa na mama mdogo. Kuna wanawake wanaharibu. Kwa hivyo kama hakuna sababu za msingi, basi mwanamke amlee mtoto wake mwenyewe. Lakini kama zipo za msingi, sisi hatuna uadui, shirikianeni kwenye kulea watoto. Wallahu a'lam. Asema mwanaume akiwa na mke zaidi ya mmoja kisha akawa kwa mke mwingine, inafaa kumpigia simu, yani mke mwingine, bila ya sababu ya msingi usiku sana? Haifai. Hili jambo ameeleza ahlul ilm. Unapokuwa kwa mke mmoja kwenye zamu ya mke fulani, basi ile faragha ni ya kwake. Bali baadhi ya maulama wamekazia sana, hasa katika wakati wa usiku. Inawezekana mchana ukapita kuwasalimia, lakini ule wakati wa almabiti, ule wakati wa kulala, kwamba ndio siku kulala kwa fulani, basi unatakiwa umpe faragha yule mwanamke ambaye ndio zamu yake. Kwa hivyo mazungumzo yawe ni ya mwanamke yule pale ambaye uko kwake, ndio uzungumze naye, unong'one naye kila kitu. Na hapo hakuna simu za kuagana baby sweet good night, vikopakopa vikatumwa na mke mwingine, hapana. Na unatakiwa umkanye mke wako katika hili, asubiri siku yake. Allahumma labda kama kuna simu za msingi, pana dharura wameipata huko, basi simu za dharura zimeruhusiwa. Lakini huko kwa mke mkubwa, alafu unachati saa zote na mke mdogo, uko bize huko WhatsApp mwachati tukutumiana hiki hivi, emoji hivi hivi, emoji vile, alafu yule mke mwenye zamu yake amelala pale anakodoa macho. Au upo kwa mke mdogo chatting tu na mke mkubwa, ile faragha yote unaitumia kwa mke ambaye si zamu yake, alafu kesho pia unakwenda kule kule. Hadha dhulm, hii ni dhulma. Hili jambo limekatazwa na ahlul ilmi, Allahumma ila katika mambo ya muhimu. Na ndiyo maana tumewekewa zamu. Alqisma, zamu ina maana kubwa. Zamu ni faragha mwanamke anapata ya kumpikia mume wake, ya kuzungumza naye, ya kulala naye, ya kumueleza maumivu yake, kumueleza haja zake. Basi ndiyo maana pakawa pana zamu. Sasa zamu za huku wafanya ya kule, na zamu za kule unayafanya ya kule kule, mtafufuliwa mmepinda mabega yenu nyinyi. Ittaqullaha fin nisa, nyinyi wanaume muogopeni Allah kwa wake zenu hawa. Na pana watu wanatuangusha katika jambo hili, na ndio maana jambo la kuongeza wake limekuwa gumu. Wanawake hawalitaki, wamekuwa wakali kwa sababu ya matendo ya baadhi yetu sisi yamekosa rahma. Mtu anaona hichi ni kichinjo kinakuja sasa, kwa sababu anapata stori za wenzie. Lakini huenda tukibadilika tukawa waungwana, tukawathamini, pengine nao wakafungua nyoyo, maana hawa ni waumini pia, imani zinapanda na kushuka. Tayib, wallahu a'lam.
Haya, hapo pana maswali kama mawili kwenye karatasi moja. Kwanza amesalimia wa alaikumus salam, anasema samahani, katika kutafuta ilmu tunapenda kutafuta ilmu, anasema lakini mbona katika hivi vyuo bei inakuwa kubwa sana, tutasomaje hiyo dini na sisi hatuna uwezo shekhe? Kwa maana vyuo sasa vimekuwa vina maada makubwa makubwa kama ya maskuli eh? Haya, Allahu almusta'an. Sidhani kwamba vyuo vya dini vimefikia kiwango cha ada kubwa hivyo kama za maskuli, sidhani. Mimi najua vyuo vilivyokuwa vingi vimeweka mchango dhaifu sana ukifananisha na mifumo ya elimu katika upande mwingine wa kisekula. Na vyuo vyetu vina shida nyingi sana, na mtihani tuliokuwa nayo, vyuo vyetu sisi havina wadhamini pia. Kwa hivyo wakati mwingine watu wanaweka ada kwa kuangalia uwezo wa chuo pia na majukumu waliokuwa nayo, na hakuna watu wa kudhamini. Lakini wallahi tunatamani vyuo vya dini viweze kupata watu wa kuvidhamini, kwa sababu kiasli watu wengi wenye kusoma dini na kuthibiti juu ya kusoma, Allah amejalia hivyo kwa hikma yake, ni watu mafakiri, watu maskini, na hao ndio wafuasi wa manabii, watu wasiokuwa na kitu, hum atba'u rusul, hao ndio wafuasi wa manabii kihistoria. Kwa hivyo hili jambo linakuwa ni mushkeli mkubwa, kwa sababu wale wasomaji hasa hawana pesa, mazingira yao ni magumu. Alafu wale wasiosoma wenye kulazimishwa kusoma ndio wenye pesa, ambao wanaweza akalipa mtu ada yoyote. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana na kuombeana dua, Allah tupe nusra katika markazi zetu ziweze kupata udhamini na ufadhili, ili watu waweze kusomeshana dini. Na insha Allah na sisi tunamwomba Allah tuwafikie katika mipango yetu. Tuna mipango na sisi ya kuweka vituo vya kuwasomesha wanawake hapa katika mji wetu wa Moshi. Tuna mipango hiyo na tumeanza michakato. Tuombeni dua, na kama tutafanikiwa kupata udhamini, ndugu zetu wakaamua kubeba hivyo vyuo vikawa na ada ndogo au ikawa hakuna kabisa ada, na hilo ndio maana nalitamani ikawa hakuna, watu wajitolee kuwasaidia wanafunzi, basi itakuwa nuru na ala nur. Ukhti, haya uliyoyaeleza mimi yananiuma kwa sababu ninayajua, lakini wakati mwingine hatuna budi. Waswahili wanasema lisilobudi hutendwa. Naam. Ukhti ana swali lingine kwamba sasa ameuliza hapa, ikiwa sasa nitapata mchumba, mtu wa kunioa, lakini kwa bahati mbaya nikakataa hiyo posa, huo uchumba, kwa sababu mimi nataka kusoma dini, jambo hili la mushkila. Mimi huwa ninasema siku zote, mnaweza mkawekeana malengo na huyo anataka kukuoa. Sio sawa kukataa moja kwa moja kuolewa kwa sababu unataka kusoma dini au elimu nyingine. Lakini pia kwenye upande wa kusoma dini sio sawa vile vile kukubali moja kwa moja bila masharti. Maana kuna wanaume hawajali mambo ya taaluma za kidini. Kwa ukishaoa basi biashara yako imekwisha, milango itafungwa ya kusoma, utakuwa ni mama wa nyumbani, yeye mwenyewe hana uwezo kukusomesha wala hatakuruhusu ukasome. Katika hali kama hii, wewe kusoma dini yako ni wajibu. Ikiwa kuna mambo ya msingi kama mwanamke Muislamu huyajui, hujui kusoma Qur'an, hujui sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hujui swala yako, hujui tauhid, kuna mambo ya msingi mengi huyajui. Wewe una ufaradhi wa kusoma. Sasa huyo mume yekea nini masharti? Walmuslimuna ala shurutihim, na waislamu katika masharti yao. Wekea nini masharti mbele ya mawalii, na ikiwezekana muyaandike kwamba unanioa kweli kwa sharti niendelee kusoma dini nikiwa chini yako mpaka nifikie kiwango cha kujitambua, na utashirikiana na mimi katika jambo hilo. Hili jambo si la haramu, kwa sababu ni jambo la ilmu. Lakini ukimpata mume mwenye busara Mwenye kujitambua hawezi kukuzuia hata siku moja kusoma dini, bali atakupa msaada wewe wa kusoma dini kwa kadri ya mazingira yalivyo. Naam, pana wakati mwingine huwezi kusafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kusoma, au ukawa ni mwanamke unaishi boarding, labda chuo cha bweni, kwa sababu una majukumu, labda una watoto au mume wako ana watoto au nyumbani kuna family inatakiwa isimamiwe. Wakati mwingine mazingira ya kuwa kama mwanafunzi moja kwa moja ikashindikana baada ya kuolewa, lakini fursa za kusoma zipo tu. Utasoma katika namna nyingine katika mazingira yako kwa kiwango ambacho kinapatikana katika mji wako. Mume ambaye ana dini kama ya kwako atakusaidia kwenye kusoma, na ndio hapa tunaposema ukipata mume kama huyu, suala la kusoma na kukaa kwenye ndoa wala havipingani, bali ndoa za tulabul ilmi, ndoa za wanafunzi zinanogeshwa na elimu kuliko ndoa za watu wengine wa mambo ya kidunia. Wallahu a'lam. Anasema ikiwa mwanamke, wa alaikum salam wa rahmatullahi. Je, ikiwa mwanamke amefiwa na mumewe mjane na ndugu wa mume si watu wa dini, wakakataa mirathi ya kisheria, mali wakaipeleka kigawanywa mahakamani, je, afanyeje? Naam, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ikiwa uliwapa rai ya kuigawa mirathi kwa utaratibu wa kisheria nao wakakataa na hatimaye wakaenda mahakamani, basi wewe usiridhike na ile hukumu iliyotolewa huko mahakamani, lakini kama kuna kitu utapewa kwamba hichi chukua, na wewe una watoto wa huyo mume wako na wewe mwenyewe unahitajia, basi utachukua kwa maana ya mali tu ya kawaida. Hii ni sehemu ya mali ya mume wako umepewa katika sehemu hiyo, utaichukua na wala utozingatie kwamba ni katika mirathi za kawaida. Utazingatia tu ni mali ndugu wa mume wameamua kunipa kwa walivyotaka wao, iwe ni kidogo iwe ni nyingi, usiache, utaichukua. Lakini tunachoambiwa na ahlul ilm, usizingatie kwamba ni katika mirathi za kisheria, maadamu watu hao hakuna maslahi ya kuwaelewesha mirathi ya kisheria wala hawawezi kukuelewa. Sasa ile mali usiisuse, kwa sababu asli pana haki yako pale na pana haki ya watoto wako. Wallahu a'lam. Maswali hapa mengi yanafanana, mambo ya ukewenza tu humu, ndio yaliyojazana hapa. Ukhti anasema naomba unifafanulie, naishi na mwanaume sijafunga ndoa na yeye na nina watoto wawili, nikimuuliza tutafunga ndoa lini hanipi jibu sahihi, naomba unisaidie. Wallahu a'lam. A'anakillah, Allah akupe msaada wake dada yangu katika imani. Huu ni mtihani. Haya ni makosa kuishi bila ya ndoa, tumeharamishiwa sisi na mnamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa la uzinifu. Kwa hivyo unatakiwa ujitahidi sana tena kwa haraka kujitoa kwa huyo mwanaume, kwa maana ya kwamba kumlazimisha mfunge ndoa, na usikubali kuendelea kubaki kwake mkikutana, kwa sababu ni haram. Na wewe ni mwanadamu, huwezi kujua ajali yako imepangwa lini, huwezi kujua maisha yako yanakoma lini. Unaonaje dada yangu mauti yako yakakujia hali ya kuwa wewe unaishi katika zinaa, unaishi na hawara, ukafa hali ya kuwa ni mzinifu, bali umebeba watoto wa zinaa. Wallahu almusta'an. Allah akusaidie ndugu yangu. Hatua ya msingi, onyesha msimamo wa dini yako, kwa sababu wewe ni mwanamke, utaulizwa kwa Allah kama atavyoulizwa mwanaume. Haina maana hiyo zinaa inayoendelea hapo ni huyo mume tu ndio atakayeulizwa, wewe pia unatakiwa uje kujibu, na madhambi hayo mnagawana nyote. Na katika sheria ya Kiislamu ulikuwa unastahiki usimamishiwe hadi ya Kiislamu. Kwa hatua hii katika miji yetu na katika mazingira tunayoishi ambako hukumu za Kiislamu haziwezi kutekelezeka, kwanza ondoka kwa mwanaume huyo, hatua ya kwanza ondoka kwake, ondoka na hao watoto wako, nenda kwenu kama una kwenu au una ndugu au una jamaa katika marafiki na Waislamu, Kakae kando na yeye, jitenge naye, halafu hatua za ndoa zifuate. Na imethibiti katika zama za makhalifa waliwafungisha baadhi ya watu ndoa na wale watu waliozini nao kwa kuwahusia kufanya tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata bila kuwatenganisha mwaka mmoja. Kwa hivyo mtahusiwa mfanye toba kwa Mola wenu kwa makosa ambayo mmefanya, halafu mtapatana mahari na mtaridhiana, kisha ndoa itafungwa. Sasa ondoka hapo, kisha ndio upambanie ndoa. Ukisema kwamba ubakie, basi ndoa haitokuwepo. Kwa hivyo fursa ya kufungisha na ndoa ipo, lakini watakiwa usimamishe uovu huo kwanza, ukiwa mbali na huyo mume, na huenda na yeye akapata hamu ya kuitafuta hiyo ndoa ikiwa anakupenda kweli, atakwenda mbio kwa ajili ya kukuoa, na baada ya hapo mtaendelea na maisha mengine. Na watoto hawa kwa kauli ya wengi katika wanawachuoni watakuwa ni watoto wa zinaa, watoto wa nje ya ndoa. Na kauli ya baadhi ya muhaqiqin min ahli ilmi wanaona kwamba ikiwa huyo baba atawakubali na hata wakataa, basi yulhaquna bihi, wataunganishwa naye na watakuwa ni watoto wake. Wallahu a'lam. Anasema, je, tunapata madhambi kwa kuwapiga watoto walio chini ya miaka 10 kama kuwatia adabu? Iliyokuwa sawa tujiepushe na kuwaadhibu watoto katika umri mdogo kwa vipigo. Mtoto kuna njia nyingi za kumnyoosha na kumwadhibu, si lazima iwe ni kupiga, hasa katika umri mdogo, miaka 4, 5, miaka 6, bado wanakuwa ni wachanga katika uelewa, na huenda kipigo kikawa ni maumivu tu unamtia, lakini huenda kisimsaidie sana. Na ikiwa hakuna budi, kama kuna jambo kubwa amelifanya na kumkemea, basi kiwe ni kipigo kidogo tu cha kumtia adabu ambacho hakitompasua wala kumvimbisha wala kumvunja. Usimpige mtoto kama unampiga mtu mzima au unapiga mwizi. Na wanapofikia miaka 10 tumeambiwa tuwaadhibu baada ya kuwaamrisha, lakini katika mambo ya kiibada kama mambo ya swala na mengineyo, katika mambo ya maadili ambayo yatakuwa yana athari katika dini yake. Kwanza muamrishe, kwa maana kwa kumlingania na kumwengaenga, lakini ukiona ukorofi umezidi na uasi wake umezidi na umejitahidi sana mara 6, 7, 8 kuzungumza nao ukabadilisha mbinu, basi hakuna ubaya kumtia bakora ya wastani ili aweze kupata uoga na kuyaacha mambo mabaya na kuyafanya mambo mazuri ya kiibada. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Basi tumejaribu kuyajibu maswali takriban yote yaliyoletwa hapa. Yale tuliyoyaacha ni yale yenye kufanana ambayo majibu yake yametangulia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa nas'alu Allah at-tawfiq was-sadad. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemaliza muhadhara wetu, tunawaruhusu sasa wanawake, tumechelewa kidogo, mtoke ili muweze kuwahi majukumu mengine. Muda uliobaki unawatosha kutembea mpaka nyumbani. Na insha Allah taala maombi yenu hasa ya mambo ya kusoma na kuwekewa ratiba tumeyapokea, tutajipanga na sisi, Allah tuwafikie katika vikao vyetu na mazungumzo yetu. Kama kuna ratiba yoyote itapatikana ya muda huu, basi mtatangaziwa na shekhe wetu, imamu wetu hafidhahullah taala. Na nafahamu pia madarasa ya wanawake yapo hapa na yanaendelea, labda kwa baadhi ya wanawake changamoto ni muda, naona. Kwa hivyo yale yenye kuendelea mwatakie muendelee kuyahudhuria na mjipange katika mambo yenu, na kama kuna ziada basi tutajipanga na sisi na tutawaambia insha Allah taala. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.